Tasnia ya muziki nchini Ivory Coast imepata pigo kubwa sana leo Jumatatu. Hii ni baada ya mwimbaji ambaye ni namba moja, yani ni kwa umaarufu ndio mwanamuziki mkubwa zaidi kutoka Ivory Coast, anaitwa DJ Arafat. Nyimbo zake ni kama za bolingo hivi, zimechangamka na hapa Tanzania zimewahi kuhiti nyingi sana. Ni hivi tu siku za hivi karibuni zimepotea, lakini kwa maana ya umaarufu katika nchi za Francophone zinazoongea Kifaransa ndio mwanamuziki anayefanya vizuri sana. Sasa amefariki leo asubuhi, alikuwa akiendesha pikipiki ya rangi ya blue hivi. Sijui nini kimetokea, labda ame lose control akawa amejigonga ama amegonga gari. Nimeona picha, video mtandaoni zinaonesha ajali ilivyokuwa mbaya na ameanguka pale chini, wanampepea na unaona kabisa kwamba amepata majeraha makubwa kichwani. Wanaonekana kama wanampepea pale, lakini amekwenda kufariki hospitali. Ni ajali mbaya kweli kweli na ni msiba mkubwa mno kwa nchi zinazozungumza Kifaransa kwa hapa Afrika, kwa sababu ni mwanamuziki mkubwa, ni mwanamuziki maarufu, na nimeangalia katika akaunti yake ya YouTube ana zaidi ya subscribers 500,000 na kama 50 hivi. Kwa hiyo ni msanii mkubwa sana, na ndio hivyo sasa amefariki dunia, taarifa ambayo imethibitishwa kabisa na shirika la habari la RTI, ambalo hili ni shirika la serikali, ambapo anasema kwamba ni ajali ya barabarani, na hiyo ni kwamba alikuwa anaendesha pikipiki akagonga gari, na pikipiki inaonekana imeharibika vibaya sana. Atakuwa amejismash kwa nguvu kubwa sana katika hilo gari. Na huyu ni mwanamuziki kikweli ambaye jina lake ni Ange Didier Houon. Hilo ndio jina lake ambalo amezaliwa nalo, na amezaliwa mwaka 1986. Ni kijana mdogo sana. Katika maisha yake amekwisha toa album 11. Alikuwa ni mwanamuziki anayepiga show kila siku. Amefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. So I can imagine jinsi ambavyo ni msiba mkubwa kiasi gani kwa muziki wa Ivory Coast. Ndio hivyo sasa, DJ Arafat amepoteza maisha, na sasa raia wa Ivory Coast wanalia tu kwa sababu wamepoteza mwakilishi mkubwa sana ambaye alikuwa anaupeperusha muziki wa Ivory Coast pamoja na lugha ya Kifaransa katika nchi za Francophone ambazo huzungumza Kifaransa. Nimeona Diamond pia ametuma salamu zake za rambirambi baada ya kusikia taarifa za kifo cha DJ Arafat. Basi ndio hivyo, Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amen. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.